Januari 12 mwaka 2024, Zanzibar itatimiza miaka 60 tangu yafanyike mapinduzi yaliyoondoa madarakani utawala wa kisultani uliokuwa umedumu Zanzibar kwa karibu karne mbili. Mapinduzi hayo sikuwa yameleta uhuru tu, lakini pia yamewaunganisha na kuwaweka pamoja wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba. Tukiwa tunatimiza miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, tutaangalia historia, maendeleo na mafanikio ya Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC, sekta ya zao la karafuu na biashara kwa ujumla. Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC ni miongoni mwa mashirika ya mwanzo kuanzishwa baada ya mapinduzi ya mwaka 1964. Hivyo, historia ya ZSTC na maendeleo ya sekta ya zao la karafuu inakwenda sambamba na historia ya Zanzibar kulingana na awamu, mabadiliko na mageuzi yanayotokea.
Shirika la ZSTC ni kama mashirika mengine yalivyoundwa baada ya mapinduzi matukufu. ZSTC imeundwa mwaka 68, ambayo kwa hakika ilikuwa imekuja baada ya shirika la zamani la koloni likiitwa CGA, yani Clove Growers Association. Kwa hivyo baada ya mapinduzi matukufu mashirika haya yakawa yaundwe mashirika ambayo yataongozwa na wananchi wenyewe kuchukua hatua mbalimbali, ambayo kama yalivyoundwa mashirika, kulikuwa na shirika la viwanda, kulikuwa na benki ya wananchi. Haya yote imekuja baada ya mapinduzi yakaundwa upya kwa sababu ya kuchukua hatua ya kuchukua kazi ambazo zilikuwa zikifanywa na mashirika yale ya kikoloni. Kwa hivyo ZSTC kuanzia mwaka 68 ikawa ni moja shirika ambalo linachukua hatua ya kushughulikia masuala yote ya biashara ya karafuu kutoka kwa wakulima, kuhifadhi na kuuza nje. Ndio shughuli zake zilikuwa kubwa hizo. Lakini pia kulikuwa kuna masuala ya kiwanda ambayo kiitwa distillery iliyopo pale Malindi, ambapo baadaye kilikuja kuondolewa kwa kupisha kiwanda kipya cha kisasa kilichojengwa Pemba Wawi, ambapo kazi zake kubwa nazo ilikuwa ni kuzalisha, kununua makonyo kwa wakulima na kuzalisha mafuta ya karafuu na ya makonyo.
Baada ya mapinduzi ya Januari 12, 1964, rais wa kwanza hayati Abeid Amani Karume alikuta hazina iliyonona na kuiacha bado nono baada ya kutumia mapato yaliyotokana na zao la karafuu kuijenga Zanzibar. Wakati huo Zanzibar ilikuwa ikizalisha hadi tani 35,000 za karafuu kwa mwaka. Mapato hayo yalimpa uwezo mkubwa Mzee Karume kuwa na uchumi imara katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Uchumi huo ulimwezesha kutekeleza mipango ya serikali ya kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar.
Tazameni mikarafuu inayotupa riziki hiyo, maana rehema ya Mwenyezi Mungu kubwa sana inateremkia humo. Kusini kote tumepita leo mikarafuu. Akikwambia mtu kama mkarafuu ulichuma karafuu miezi mitatu au minne imepita, huwezi kukubali hata kidogo. Na wenyewe watu wa Pemba mmeona mikarafuu imechipua upya, majani mapya, kila kitu kipya, maana hamna nakawa, imo rehema tupu. Ukipita njiani katika kutembea, ukimkuta mama yeyote yule kasimama ana kitoto kidogo, au alhamdulillah tuna tamaa.
Serikali ya awamu ya pili chini ya uongozi wa marehemu Mzee Aboud Jumbe Mwinyi iliendeleza jitihada za uimarishaji na ulinzi wa zao la karafuu. Katika kipindi chake, Mzee Jumbe alihamasisha upatikanaji wa miche mipya iliyotokana na uchanganyaji wa mbegu na kutoa mikarafuu iliyoanza kuzaa ikiwa na umri mdogo kuliko ilivyozoeleka, pamoja na kutoa dawa ya kutibu mikarafuu ambayo wakati huo ilikuwa inazeeka. Katika awamu zote zilizofuata, juhudi za uimarishaji wa zao la karafuu ziliendelea.
Shirika la ZSTC limepitia katika mikono ya viongozi wazalendo ambao wameweza kuliendesha shirika kwa ufanisi mkubwa. Shirika limeongozwa na mameneja wakuu na wakurugenzi 14 katika kuendeleza sekta ya zao la karafuu na kuongeza ufanisi wa shirika. Mwaka 2011 zilifanyika tafiti juu ya namna ya kuimarisha sekta ya zao la karafuu, kuliimarisha shirika la ZSTC pamoja na kuzifanyia kazi changamoto za wakulima ikiwemo bei. Serikali ilianzisha na kutekeleza mkakati maalum wa miaka 10 kuanzia mwaka 2011 hadi 2021 ya mageuzi katika sekta ya karafuu. Utekelezaji wa mkakati huo ulifanikiwa zaidi pale serikali ilipopitisha sheria mbili: sheria ya ZSTC nambari 11 ya mwaka 2011 inayoipa mamlaka na uwezo mkubwa shirika la ZSTC kuliimarisha na kuhakikisha zao la karafuu linakuwa endelevu kwa maslahi ya wakulima, wananchi na taifa kwa ujumla, na sheria ya maendeleo ya karafuu nambari 2 ya mwaka 2014 pamoja na kanuni zake. Kupitia sheria hii ya maendeleo ya karafuu chini ya kifungu nambari 14(1), mfuko wa maendeleo ya karafuu ulianzishwa. Serikali ilianzisha na kutekeleza sera ya kuwalipa wakulima 80% ya bei ya kuuzia katika soko la nje, ambapo wakati mwingine wakulima wa zao la karafuu walilipwa zaidi ya 80%. Kutokana na hali hiyo, wakulima wanalipwa shilingi za Kitanzania 15,000 kwa kilo moja ya karafuu kavu. Lengo ni kuwanufaisha zaidi wakulima, kuwaongezea ari na kulihudumia vyema zao la karafuu, kuwafanya kuuza karafuu zote katika shirika la ZSTC na kuacha kujihusisha na biashara haramu ya magendo.
Katika kipindi chote cha miaka 60 tangu tu baada ya mapinduzi ya Zanzibar, jambo moja la kujivunia kama Wazanzibari, mambo mawili makubwa. Kwanza, karafuu imeendelea kutoa mchango wake mkubwa katika pato la taifa na pato la mtu mmoja mmoja. Karafuu imeendelea kuwa ni zao muhimu kwa maisha ya watu, hasa wakazi wa Pemba ambao zao hili ni muhimu sana kiuchumi na kijamii. Kwa kipindi chote cha miaka 60 karafuu imeendelea kuchukua nafasi yake hiyo katika jamii yetu na katika uchumi wetu.
Katika kipindi cha miaka 10 kuanzia mwaka 2011 hadi 2021 cha utekelezaji wa mageuzi, uzalishaji na usafirishaji wa zao la karafuu umeimarika. Katika kipindi cha mwaka 2011-2012 hadi mwezi Desemba mwaka 2020, jumla ya tani 36,000 za karafuu kavu zilinunuliwa kutoka kwa wakulima. Karafuu hizo zilikuwa na thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 507. Uanzishwaji na utekelezaji wa mkakati wa miaka 10 ulikuja kutatua changamoto ya kushuka kwa ari ya uzalishaji wa zao la karafuu kwa wakulima katika miaka ya 90. Wakati huo bei katika soko la nje ilishuka na zao la karafuu kupoteza mwelekeo.
Bei ya karafuu yenyewe ukitizama ilikuwa kidogo iko chini sana, imeshuka kabisa. Maana kutoka tani moja ilikuwa ikiuzwa nakumbuka 9,500, ikaja zake mpaka ikafika tani 1,300. Sasa kiwango kile cha bei kushuka hivyo moja kwa moja kile athiri uzalishaji, kile athiri pia na uuzaji. Karafuu kwa bei hazina. Kwa hivyo utaona kwamba hilo jambo pia limesababisha kwa kiwango kikubwa watu kutoka katika na ndio kulikuwa kuna watu kama walikuwa wakifanya tashtiti wa kipindi hicho, wasema bora mtu alime mabungo, si ndio, kuliko karafuu, kwa sababu anaona mabungo yana bei kuliko karafuu.
Juhudi za uimarishaji wa zao la karafuu zinaendelea katika serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi mahiri wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo uzalishaji na usafirishaji unazidi kuimarika. Katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wake kuanzia mwezi Novemba mwaka 2020 hadi Oktoba 2023, zaidi ya tani 12,000 za karafuu kavu zenye thamani ya shilingi za Kitanzania zaidi ya bilioni 183 zimenunuliwa kutoka kwa wakulima. Aidha, katika kipindi hicho jumla ya tani 13 zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 101 zimesafirishwa kwa mauzo nje ya nchi. Kwa mujibu wa watumiaji wa karafuu duniani, karafuu ya Zanzibar ni bora kuliko karafuu nyingine kutoka nchi wazalishaji. Serikali za awamu zote tangu mapinduzi ya mwaka 1964 zimefanya jitihada za kulinda ubora huo kwa nguvu zote katika kuhakikisha bidhaa zinazozalishwa na ZSTC zinakidhi ubora unaohitajika katika soko la ndani na nje. Shirika limeanzisha kitengo cha udhibiti ubora kwa lengo la kudhibiti ubora na usalama wa karafuu pamoja na mazao mengine ya kilimo.
Kitengo kinafanya kazi pia cha kufanya ukaguzi wa zao hili la karafuu, hususan kuweza kuona karafuu inafikiwa lile lengo au ubora unaotakiwa. Na ukaguzi huu unafanyika mashambani kuona jinsi gani wakulima wanalima pamoja na kuvuna zao la karafuu kwa vigezo vile ambavyo vinatakiwa. Lakini pia tunapita sehemu tunaangalia jinsi gani wanaanika karafuu zao kwa lengo la kupata ubora unaotakiwa. Kama kitengo kinaongozwa na viwango ambavyo viwango hivi vinalinda ubora wa karafuu. Tunasimamia kiwango cha Zanzibar, na kiwango cha Zanzibar kimeeleza hasa vigezo na ubora wa karafuu unatakiwa uwe vipi.
Shirika kwa awamu na hatua mbalimbali limejizatiti katika suala la kulinda ubora wa zao la karafuu. Mashine 18 za kusafirisha karafuu kabla ya kununuliwa kutoka kwa wakulima na mashine 10 za kupimia kiwango cha unyevu wa karafuu zimenunuliwa na zinatumika.
Jinsi ya uandaaji wa mashamba, uanikaji, na ndio maana tunaona kuna baadhi ya malalamiko kwa wakulima kuhusu kupatikana kwa gredi, vile vile na jinsi ya uchumaji na mambo mengine mengine. Kwa hiyo sisi kama shirika tuna mikakati mbalimbali ya kuona kwamba tunatoa elimu kwa wakulima ili kuona sasa ya hayo malalamiko ambayo walikuwa nayo na ile gap ya knowledge gap ambayo wako nayo, basi tunaenda kuifanyia kazi. Tunacho kitengo chetu cha udhibiti wa ubora ambacho ZSTC tumekianzisha na tupo kwenye hatua mbalimbali za kukiboresha kitengo hicho, na miongoni mwa kazi ambazo tutazipa kitengo hicho ni kutoa elimu kwa wakulima na kuwapitia wakulima mbalimbali. Tutapitia vitalu ambavyo vinazalishwa miche ya mikarafuu, na hatutaishia tu kwenye vitalu, vile vile tutafuatilia wale wakulima ambao wanapatiwa miche ya mikarafuu, tuone jinsi gani ya uendelezaji.
Kutokana na kuwepo maombi kutoka kwa wakulima juu ya matumizi ya mizani ya kidijitali, shirika kuanzia msimu ulioanza mapema mwezi Agosti mwaka 2023 litatumia mizani hiyo ya kidijitali kupimia karafuu kutoka kwa wakulima na kuondoa changamoto za upimaji. Serikali za awamu zote tangu mapinduzi ya mwaka 1964 zimewapa kipaumbele wakulima, hasa wakulima wa zao la karafuu, kwa nia ya kuwanufaisha zaidi na kuongeza ari ya uzalishaji, kinyume na ilivyokuwa kabla ya mapinduzi ambapo wachache ndio walioneemeka na zao hili.
Hili zao la karafuu kwamba ni zao la taifa na kuwaondoshea mashaka wakulima wa karafuu, kwa sababu wakulima wa karafuu walikuwa na mashaka makubwa huko nyuma tunakotokea. Kwanza shamba lako mwenyewe ambalo unalilima kwa nguvu zako, ikija tume ikikodisha bila sababu yote, pesa hujui zenda wapi wala zenda wapi. Unafahamu? Hili tumshukuru Rais kwa sababu ameliona na kuliona akalipigia marufuku. Sasa hivi tunavuna karafuu tukiwa tuko huru. Unafahamu? Kila mtu anavuna shamba lake mwenye, anauza mwenye, anatumia mwenye, anachotaka, hafuatiliwi. Lakini kwa nyuma kutokotoka ilikuwa karafuu hazina uhuru wa kuchuma.
Wakulima wa zao la karafuu hivi sasa wananufaika na mpango wa bima, ambapo wanaopata ajali wakati wa uchumaji wa karafuu wanafidiwa, lengo ikiwa ni kuwajengea ari na moyo wa wananchi kushiriki shughuli za uchumaji. Kuanzia mwaka 2015-2016, baada ya kuanzishwa kwa mfuko wa maendeleo ya karafuu hadi mwaka 2022-2023, wakulima 680 wamepata ajali wakati wakichuma karafuu. Wakulima 592 wamelipwa jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 553,480,000 tangu kuanzishwa kwa utaratibu wa bima.
Katika kuhakikisha wakulima wa zao la karafuu wananufaika na matunda ya mapinduzi, shirika linawapatia wakulima miche ya mikarafuu bila ya malipo ili kuimarisha kilimo cha zao hilo. Mwaka 2000 lengo lilikuwa kuotesha na kupanda miche 500,000 kwa mwaka, na mwaka 2014 lengo likaongezeka hadi miche milioni 1 kwa mwaka.
Kuhakikisha kwamba tunakuja na mbegu bora zaidi itakayokuwa inatoa karafuu nyingi zaidi kwa ubora ule ule ambao Zanzibar imekuwa ikijengea sifa. Kwa hili tumeelekea mkakati kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Wizara ya Kilimo, wenzetu wa Wizara ya Fedha, tunafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakuwa. Lakini hili pia litawezekana, na jambo ambalo tuna katika utekelezaji tutalizingatia sana ni ugawaji wa miche. Na katika swala la miche kwa kipindi kirefu ZSTC imekuwa ikidili na utoaji wa miche kwa kushirikiana na wenzetu wa kilimo. Lakini tumegundua kama serikali hata wakulima binafsi wanaozalisha miche wamekuwa wakizalisha miche mizuri, miche bora zaidi. Serikali imeridhia kwamba wakulima wale sasa ZSTC itachukua pia miche kutoka kwa wale wakulima binafsi na kuigawa kwa wakulima wengine ili kuweza kuongeza wingi wa miche inayoweza kupatikana. Kwa hiyo tuna mpango wa kuzalisha miche mingi zaidi. Kwa kuanzia tunakusudia kupata miche isiyopungua milioni 2.
Juhudi hizo zinaleta matunda ambapo idadi ya mikarafuu mipya inaongezeka. Kwa mujibu wa tathmini ya miti ya mikarafuu, jumla ya miche 6,551,715 imepandwa na baadhi ya mikarafuu hiyo imeanza kuzaa. Shirika limekuwa likiwawezesha wakulima kujiandaa katika uchumaji wa zao hili muhimu kwa uchumi wa taifa kupitia mikopo isiyokuwa na riba. Kuanzia mwaka 2011, 2012 hadi mwaka 2018, 2019, jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 286 laki 850 zimetolewa kwa wakulima.
Kuwa karibu na wakulima na wakasikiliza vilio vya wakulima, na halafu serikali vile vile kuamua kuwakubali wakulima. Yani kuwakubali vipi? Kwa dhamana walionayo ya mikarafuu ni kitu ambacho hakiwezi kuondoka na kitu ambacho kinaishi muda mrefu sana. Kuwakubali angalau kuwapa mikopo ambayo itakuwa haina nini riba kubwa sana au itakuwa haina riba, ili waweze kuipanda zaidi moja kwa moja, sio?
Karafuu bei inaendelea kupanda siku hadi siku, na tunaomba tuwashajiishe wakulima waendelee kuziuza karafuu zao ZSTC, kwa sababu ZSTC ndio mkombozi wa wakulima wa karafuu wa nchi hii. Sisi kama shirika tutaendelea kuwa support kwenye mambo mbalimbali kama kuwapatia vifaa vya vuno kipindi ambacho wanaanza msimu, kuwapatia majamvi kwa ajili ya kuanikia, kuwapatia pishi, kamba kwa ajili ya kuchumia karafuu na mambo mengine mengine. Na vile vile kama hali itaruhusu, tunaweza hata kuwapatia mikopo kwa ajili ya matayarisho ya shamba. Lakini kama shirika vile vile tunaweza tukawaunganisha wakulima na taasisi mbalimbali za kifedha ambazo zinatoa mikopo, aidha za serikali au zile za private. Kama tunavyojua, serikali imeanzisha mfuko wa wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi ambayo inatoa mikopo kwa wananchi wa Zanzibar bila ya riba. Basi vile vile kama shirika la ZSTC tunaweza kuunganisha na taasisi hiyo ili sasa wakapata kupata mikopo kipindi ambacho wao wanajitayarisha na kwenda kwenye msimu wa mavuno.
Kupitia mfuko wa maendeleo ya karafuu, shirika linafanya usajili wa mashamba, wakulima na wadau wa zao la karafuu ili kuwafikia kirahisi kwa kuwapatia huduma zinazostahiki. Usajili ulianza mwaka 2016 ambapo jumla ya wakulima 4425 na wanaokodi 622 wamesajiliwa. Mashamba ya watu binafsi 2552, ya serikali 13 na mashamba ya ekari 2315 yamesajiliwa na wakulima 1589 washapewa vitambulisho. Limeendelea kujenga vituo vipya vya ununuzi pamoja na kuvifanyia maboresho vile vya zamani ili kuendana na hadhi na thamani ya zao la karafuu. Kutokana na ubora wa vituo hivyo, hutumiwa na wananchi kwa shughuli zao za kijamii pale msimu wa ununuzi unapomalizika. Kiwanda cha mafuta ya makonyo na arki za mimea kilichopo Wawi Chake Chake Pemba ni miongoni mwa matunda ya mapinduzi ya mwaka 1964 na kiwanda hicho kwa sasa kimepata mwekezaji.
Shirika la Taifa la Biashara ZSTC linajishughulisha na bidhaa nyingine za mimea, za mafuta ya mimea. Kwa mfano tuna mafuta ya mkaratusi, mafuta ya mchaichai, mafuta ya mrehani, mafuta ya mdalasini, hata hiliki na mengine. Kwa hiyo tumeona hii ni miongoni mwa fursa ambazo kama shirika inaweza kuzitumia kwenye kujipatia fedha shirika, kwa sababu kama shirika hatuwezi tukategemea tu peke yake kwa kwenye karafuu. Kama tunavyojua karafuu ni zao la kilimo na linategemea msimu utakuwaje. Kuna msimu mwingine zao mavuno yanakuwa makubwa, kuna msimu mwingine mavuno yanakuwa madogo. Lakini mbali na mavuno kuwa makubwa na madogo, kuna baadhi ya wakati bei ya soko ya karafuu duniani inashuka. Kwa hiyo kipindi ambacho bei ya soko ya karafuu itashuka duniani, lazima tuwe na mambo ambayo kama shirika litaweza kuliingizia kipato ili liweze kujiendesha na liweze kuendesha operation zake za kawaida.
Katika miaka 60 ya mapinduzi, shirika limedhamiria kuwainua zaidi wakulima wa zao la karafuu na mazao ya viungo kwa kubuni na kutekeleza mipango ya kuongezea thamani mazao ya viungo ya Zanzibar ikiwemo karafuu, pilipili hoho, pilipili manga na mdalasini. Hivi sasa tayari karafuu pamoja na viungo hivyo vina utambulisho maalum katika soko la dunia, yaani branding. Shirika limeimarisha kilimo hai. Jumla ya wakulima 100 wamepatiwa elimu juu ya jinsi ya kutayarisha mashamba, uhifadhi wa mazao baada ya kuvunwa, pamoja na zana za kutumia kwa ajili ya kilimo hicho. Mazao ya kilimo hai yana thamani kubwa katika soko la nchi za Marekani na Ulaya. Katika kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, kuna mengi ya kujivunia katika sekta ya zao la karafuu, maendeleo ya shirika la ZSTC na biashara kwa ujumla. Huenda muda usitoshe kuyasimulia yote.
Kwanza niwapongeze sana Wazanzibari kwa kufikisha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Katika miaka 60 hii Zanzibar tuna mengi sana ya kujivunia, lakini moja kubwa ni kuendelea kudumisha amani na utulivu, lakini pia kuendelea kuwa wamoja. Na katika hili nitoe wito sana wadau wangu wakubwa wa zao la karafuu, hasa wakulima, katika miaka 60 tuendelee kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba zao hili linaendelea kuwa muhimili wa uchumi wetu, muhimili wa ustawi wa jamii yetu ya wakulima na wakazi wote wa Unguja na Pemba katika miaka hii 60.
Karafuu ni uhai. Karafuu kwa maendeleo ya Zanzibar. Mapinduzi daima.